Juma! Ina maana hujaacha umalaya eh?
Wa Juma, kuna maisha mengine baada ya mawazo. Utaendelea kuwaza au utaniambia unachokiwaza ni nini? Kwa sababu hii sehemu ya kutoa mawazo sio ya kuongeza mawazo kaka.
Ujue kuna kipindi mwanangu mmoja hivi, mwanangu Chusi alikuwa ananiambia, oya kaka, kutembea na vitoto vidogo dharau, kudeti na vitoto vidogo mwanangu dharau, eh? Nikawa namdharau mshikaji, lakini dakika za mwisho nimekuja kuona kwamba da, kweli bwana dharau. Nikawa na mimi naona kama jau mshikaji labda na wivu na demu wangu, umeona? Lakini dakika za mwisho nimekuja kuona kwamba da, kweli bwana dharau ankali, kwa sababu so nikipata kidemu changu cha juu juu pale kinaitwa Umi.
Shampata, sikuwa naongozana naye sana hapa.
Kwa mwanangu mtoto mimi nilikuwa namuelewa kweli kinoma, lakini dakika za mwisho nimekuja kuona dharau. Kwa sababu gani? Mdogo ujanja kabeba kitambi mwanangu, yani mimi. Sasa kinachoniumiza akili au kinachoniumiza kichwa changu, kile kitoto jinsi kilivyokuwa kidogo, kile kitoto jinsi ambavyo kinaonekana, yani unajua mimi nikisimama nacho kile mimi naonekana mkubwa sana,
Ndio.
alafu chenyewe kidogo kabisa. Kuanzisha familia kaka, sasa hivi na jinsi nilivyo mimi sielewi. Alafu kinachonichanganya zaidi, kuna mshangazi wangu ule mwenyewe unauelewa mwanangu, eh? Jimama langu linanistendia mwanangu, kila show moja nikienda nakuta napiga laki 50,000, 70 azinichengi. Leo hii mwanangu nichukue majukumu eti nikae na yule mtoto kwa sababu eti ana ujauzito wangu, kwa sababu anachoniambia eti ananiambia, oh, mimi Juma sina sehemu ya kwenda, kwa hiyo mimi nitaenda wapi? Nilikuwa sijui namtoroka dada yangu sijui na nini.
Wa Juma, Juma mwanangu umeongea sana. Umenielewa? Nisikize nikwambie kitu. Cha kwanza mpaka sasa hivi ni jambo la kumshukuru Mungu. Umesema kwamba ule ni mtoto na ule ana uwezo wa kukufunga kaka.
Faith, kwema ulipotoka?
Hivi rafiki yangu, bado kuna wale wamama wa kambo wenye roho mbaya wanawatesa watoto wao bila sababu za msingi.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani shoga yangu, huwezi amini, pale ninapoishi yule dada mwenye nakaa naye mle ndani ni ana roho mbaya, sijawahi kuona. Dada anaishi na mtoto mdogo, lakini yule mtoto anamfanya kama mtu mzima, anampikisha, anamfurisha, anamwoshesha vyombo, yaani kifupi kazi za ndani zote anamwachia yule mtoto kama mtu mzima mwenzie. Tabia aliyoionyesha yule dada sijapendezwa nayo kabisa.
Kabisa nakwambia anaweza kukufunga.
Hebu tulia babu, wewe unaposema kwamba ananifunga ananifunga vipi bwana?
Anakufunga kwa sababu umempa mimba mtoto. Yule anaweza kukupeleka popote kwa sababu ni mtoto. Ni jambo la kushukuru kwamba kaja kukufikishia, kukwambia kwamba bana, mimi na mimba yako. Angechukua tu maamuzi ya kwamba bana Juma, mimi na mimba ya mtu fulani kwa vile yeye ni mtoto. Na kingine usichokijua kaka, mwanaume akimbii majukumu. Usikatae mimba kaka, huwezi kujua yule mtoto anakuja kuzaliwa nani.
Amini nakwambia ndugu yangu.
Ah, baba hapo hapo vunja kwanza kauli kwamba anaweza kunifunga. Ananifunga vipi bana? Mimi najua labda utanishauri vitu vya maana mwanangu. Nikajua hata basi mara 10 ungenishauri bwana, wewe mkamate yule dogo bwana, mtoe hiyo mimba. Wewe dakika za mwisho unakuja kuniambia ushamba rafiki yangu. Eh? Mambo gani sasa chuga unaleta?
Ndio shida sisi vijana. Hiyo ndio shida yetu sisi vijana. Kwenye starehe fresh yani. Kwenye starehe ukutaka ushauri. Kwa sasa hivi umekuja kuomba ushauri. Ushauri ninaokupa ndugu yangu, kuna laana ya mwanamke. Usikatae mimba.
Wewe tena mama Huruma, ushaanza shoga yangu Feti. Utaacha lini kufuatilia mambo yasiyokuhusu? Eh? Wazazi wa yule binti wajui. Humjui alipotoka, hujui ukoo wake. Feti, unapenda kujipa mizigo wewe. Tuna mambo mengi yanatuandama. Hem, tuendelee kufanya mambo yetu Feti. Achana na hayo mambo ya watu yasiyokuhusu. Utauponza.
Wala hata sio huruma. Ila yule bado ni mtoto. Mambo anayofanyiwa sio mazuri, anatakiwa apate haki zake za msingi. Kama watoto wengine wanavyofanyiwa, wanapata haki zao, wanasoma, hivyo tu, lakini sio kwa yule mtoto kufanyishwa kazi zote zile. Mimi kama mzazi siwezi kuvumilia kuona mtoto mdogo kama yule ananyanyasika kiasi kile. Sasa hebu angalia, kama jana natoka zangu usiku naenda uwani, namkuta mtoto kalala koridoni. Ingekuwa wewe sasa ndo kama mimi hapa umekutana na hicho kitu, ungefanya nini? Mimi nilichokifanya, nimemchukua yule mtoto, nimemuingiza ndani, tumelala mpaka asubuhi, na mpaka sasa hivi ninavyoongea nimetoka nyumbani kwangu, nimemuacha ndani kwangu akiwa amelala.
Feti, yule mtoto humjui, familia yake huijui, umekutana naye tu kwa mara moja unamkuta unampeleka ndani. Feti wewe, akikufia yule mtoto tunafanya nini? Unajiongezea matatizo. Eh? Matatizo tunayo kibao, unaenda tena kuokota huyo mtoto unakula. Wewe unataka kunichanganya? Akikaa huko huko ndani, familia huijui. Tunampeleka wapi? Unataka kuja kunipa na mimi mizigo? Ah, mimi siwezi. Hapo siwezi shoga yangu.
Sasa huo mshangazi unasema mshangazi, ndio mshangazi. Kwa hiyo nataka kuniambia ndugu yangu unalelewa. Unashindwa kupambana kama mwanaume, unalelewa. Mwisho wa kulelewa ni nini? Unashindwa kupambana kama mwanaume, kutengeneza msingi wako wewe na wewe uje kuwa na familia yako, na huyu hapa kiumbe anakuja duniani. Unataka aje awe na picha gani? Unamtengenezea nini mwanao baadaye?
Wow.
Kaka, ji understand kichwani, wewe ni mtu mzima, sio mdogo, angalia ndevu hizo.
Oya, mimi kwa sasa hivi sihitaji mtoto mwanangu. Kwa sababu gani? Ah, yani hivyo tu, kwa sababu na mambo mengi ya kufanya, lakini pia kuna starehe zangu nyingi natamani nizifanye, kuna mambo mengi natamani niyafanye, eh? Lakini pia nikishaanza kuwa naye yule mtoto mwanangu atakuwa ananichanganya. Mimi sitakuwa siwezi tena kwenda kwa mshangazi wangu. Sikia kaka, nikwambie. Wewe kama umekosa vitu vya kuniambia mzee, sawa? Kama umekosa mada za kuniambia kaka, wewe achana na mimi, fanya maisha yako mzee.
Oa kaka, tambua kuna laana ya mwanamke. We si kijana. We haya.
Lakini bado nasimamia msimamo wangu uko pale pale. Yule bado ni mtoto mdogo na anatakiwa kupata haki zake za msingi kama mtoto. Anyway, tuachane na haya sijui masuala ya yule mtoto. Vipi hapa? Naona pamepooza kweli. Hamna mteja, kupo kupo tu.
Hapa hivyo hivyo shoga yangu, kama unavyoona hamna mteja hata mmoja. Ndio tunaendelea hivyo hivyo. Tutaangalia mpaka baadaye.
Wewe Juma, fungua mlango bwana, acha ujinga. Unanisikia? Yaani nikikuingilia kwa ndani, naomba ufungue mlango.
Mwoga eh? Toka hapa, unajificha nini? Kumbe una aibu eh?
Taratibu basi.
Au uliza na jirani, usiniambie mimi taratibu.
Ujue majirani zangu hapo utakuwa unanichoresha.
Yaani mimi na majirani zako tunahusiana nao vipi? Yaani mimi nakuletea swala la mtoto, naomba hela ya mtoto, unaanza kuniambia bei za majirani. Mimi wananihusu nini au majirani zako siwajui hata sura?
Sasa ungeingia ndani tukazungumza vizuri.
Niingie ndani. Bwana, acha maneno, naomba hela.
Sawa. Basi sawa, punguza sauti, unanichoresha. Ujue majirani zangu wananiheshimu sana hapa.
Unajua wewe Juma wewe, ishu zako na majirani zako mimi hazinihusu. Nasikia mimi nataka hela, sitaki propaganda, nataka hela. Kwanza sija kuongea nawe kuja kuchukua hela niondoke.
Basi sawa, nisikilize basi nikwambie. Ujue kuna kaishu kangu fulani hivi nimekapiga pale juu mtongani. Kwa hiyo naamini baadaye baadaye nitatumia hiyo pesa. Sasa hivi sina pesa. Kwa hiyo baadaye wife rudi nyumbani uchukue hela, sawa?
Shida yako wewe una maneno mengi. Hela hiyo ina mwezi mzima. Hujanipa hela, kila siku nakwambia kitu kimoja, naomba hela, naomba hela, naomba hela. Hutaki kunipa hela. Mambo yako ni hivi tu, unapenda penda mara mtongani mara wapi. Mimi nataka hela. Yaani hapa nimefuata hela, sitaki kujua majirani, sitaki kujua sijui mtongani, nataka hela ya mtoto.
Ongea taratibu basi, eh?
Usiniambie mimi niongee taratibu wakati nataka hela. Alafu nitakukunja, unanijua.
Basi basi sawa. Nimekuelewa. Ujue hivi ni vitu vya kuongea mimi na wewe. Haina haja ya kupiga kelele. Majirani wananisikia, tunazalilika mimi na wewe. Mtoto kumbuka sio kwako peke yako wala kwangu mimi peke yangu. Mtoto ni wa kwetu wote. Watu wanavyosikia kwamba mimi simhudumii mtoto inakuwaje?
Usinikomeshe wewe. Unanituliza mimi wewe. Yaani wewe unanituliza mimi. Nitakufanyia shengesha na unanijua au nikukunje?
Basi sawa. Nikwambie kitu. Basi mimi baadaye nitakutumia hiyo hela.
Sasa ole wako usitume hiyo hela. Yaani ole wako unione narudi hapa mara ya pili. Napita na mlango, hicho kitanda kitakuwa lali yangu.
Sawa.
Yaani nitarudi. Wewe niambie sana kiduku chako hicho. Kiduku unaweza lakini hela za mtoto ah.
Afadhali hata nimekutana na wewe hapa. Kwa hiyo wewe ndio hodari wa kubebesha watoto wa watu mimba na kuwakataa, si ndio?
Sijakuelewa unamaanisha nini yani?
Unajitoa akili au unajitoa ufahamu? Unaniletea jeuri. Mimi yule uliompa mimba, mimi ndo dada yake. Na ukiendelea kugoma kuhusiana na ile mimba, tunakoelekea nitakufunga. Nitakufunga, sichekeshi, naongea hapa nikiwa serious. Hujui namgharamia kiasi gani yule binti, unamwona anapendeza, anang'aa, akipita popote pale anavutia. Sasa kwa sababu umeshampa mimba, utamgharamia kuanzia kula, kunywa, kuvaa mpaka muonekano wake.
Sawa, lakini mimi napenda kusema tena kwamba sijakuelewa kwa sababu huyo mtu unayemzungumzia kwamba ana mimba au ana ujauzito, niliyempa mimba ni nani? Nashindwa kuelewa kwa sababu mpenzi wangu mimi sikuzungumza naye masuala ya kwamba yeye ni mjamzito. Sasa wewe kwa nini unaniambia kwamba mimi nimekataa mimba?
Well, good job. Pone pone yako. Hakikisha unakaa chini na huyo mpuuzi mwenzako, mkae mjadiliane, mjue ni namna gani ile mimba mtaitunza na mtailea. La asha, la asha, nitakufunga. Sichekeshi na sitanii. Nimemaliza.
Yaani dada, afadhali hata umerudi. Kile kitoto sikioni. Nimeangaza nyumba nzima mpaka chooni, kile kitoto hakipo dada, sijui hata kimeenda wapi kitoto cha watu.
Hivi wewe Umi unajielewa kweli? Yule mtoto nimekuachia umlinde, unajua kabisa hapa anakaa na maadui kibao. Huyo ndugu yake tu ni adui tosha. Je, kama kamchukua kamficha ili kesi ije tuangukie sisi? Eh?
Dada, mimi unanilaumu bure. Sawa, umeniambia nimlinde yule mtoto, lakini kila atakapokuwa anapoenda niwe namfuata kweli? Hata akienda chooni kuoga mimi nikae namlinda nje kweli? Dada yangu, mbona unataka kunifanya niishi katika kifungo mimi kwa sababu ya huyo mtoto? Dada yangu, umebadilika sana tangia huyo mtoto kaja katika hii nyumba.
Kwa hiyo mimi nakufunga. Yaani kukaa tu na yule mtoto mdogo. Mimi nakufunga, si ndio?
Siamini kama ni wewe umekuja mpenzi wangu. Na imani umekaa huko umetuliza kichwa, umeamua kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Sasa nafurahi kukuona, nimefurahi sana mume wangu. Mimi nakupenda Juma.
Wewe umefika fikaje hapa?
Embu acha masiara basi mpenzi. Mbona unauliza swali kama hilo? Si umenifuata mimi? Mimi ndo naishi hapa. Namaanisha hapa ndo nyumbani. Naishi na dada yangu.
Eti humu ndo kwetu. Wewe ina maana hapa ni nyumbani kwenu?
Naamini umekaa na umetuliza kichwa. Umeona kuishi mbali na mtoto wako haitokuwa vizuri. Nakupenda sana Juma. Utakuwa umefanya maamuzi sahihi sana.
Babe. Yeah.
Kuona nina mimi mjinga. Kwa mimi nahangaika, natafuta hela huko, napambana usiku na mchana ili upate kufurahi, kumbe unahangaika na vitoto vyako vya 2000, si ndio? Unaniona mimi ni mjinga, sijielewi, sina akili, si ndio? Unaniona mpumbavu eh?
Babe, huyu mimi nisikilize basi. Huyu mimi simjui we. We nani kwani?
Unataka kuongea nini? Na kati kila kitu mlichokuwa mnaongea hapa nimekisikia mimi mwenyewe kwa masikio yangu. Eh? Unataka kujitetea nini? Kwa hiyo wewe unachizika na hiki kitoto, si ndio? Sikia. Wewe si umeamua kuhangaika na hivi vitoto. Umeona mimi sikufai, sikuridhishi. Endelea na maisha yako. Endelea navyo.
Sawa sawa, nakuelewa. Oya we, hem nisikilize basi, hem mwambie. Unajua mimi sikujui. Tumekutana juzi juu kule, umenishobokea, umenifuata, unaongea na mimi, alafu leo nakukuta tena hapa rafiki yangu. Wewe si ndio ulikuwa umeniomba msaada juu kule? Hebu mwambie basi, huyu wewe mpenzi wangu, alafu mimi ni wa ndoto zangu. Si unanielewa? Wife.
Kuanzia leo hii ninavyoongea, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Sitaki kukuona kwenye maisha yangu. Wewe si unataka kuendelea na vitoto vya 2000. Kaa na mwenzio mlee huyo mtoto. Sitaki kukuona unakanyaga hapa. Iwe marufuku.
Babe.